Ni Global TV pekee ambayo inakuonesha ama kukuletea matukio yanayofurahisha na wakati mwingine yanayohuzunisha. Naitwa Catherine Kahabi, ni ndani ya Global Jamii, na leo tumefunga safari mpaka hapa eneo la Kunduchi Beach hapa jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Mama Nyamizi ambaye ni maarufu kwa kufanya biashara ya kuuza mkaa. Lakini lengo hasa tunataka kujua kwamba kitu ambacho kimekuwa interesting kwetu, mama huyu anafanya biashara ya mkaa lakini anamsomesha mtoto wake kozi ya upilot, yani mtoto wake aweze kuwa rubani. Habari
Salama tu, habari yako?
nzuri Mama Nyamizi, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Okay, leo Global TV tumefunga safari mpaka kukutembelea hapa kwenye makazi yako. Tunahitaji kujua kwanza historia yako na mpaka ukafikia hatua hii kuamua kumsomesha mtoto wako urubani, hali hii ukiwa katika maisha ya chini kiasi hiki.
Siku moja tulikuwa ndani mle tumekaa na babake tunakula chakula, tunaangalia TV akiwa form 2. Akamwambia baba, baba na mimi napenda niwe rubani. Kipindi hicho yuko form 2. Basi babake akamwambia, mwanangu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utasoma. Sasa lile swala ikawa kila akija kutoka shuleni anamwambia babake. Kila kutoka shuleni anamwambia babake. Na kuna chuo, kile chuo kilikuwa kinatangazwa sana kipindi hicho, chuo cha Tausi pale Tabata. Basi siku moja akawa ameng'ang'ana kabisa, anasema baba, mimi nimekwambia baba, mimi nataka niende nikasome. Sasa akamwambia subiri umalize form 4. Akasema hapana, kile chuo baba nimekisikia wanasema kwamba wanaandikisha hata kama wanaandikisha membership mtoto hata kama akiwa darasa la 7, inategemea na uelewa wake. Basi Mungu alivyojalia, mwisho wa mwezi ulivyofika, babake akaniambia niende nikakitafute kile chuo kwa sababu alikuwa anaenda kazini. Nimeenda kile chuo nikakifuatilia, nikafika pale chuo nikaulizia utaratibu, akanielewesha. Akaniambia kwa sababu bado anasoma shule, anaruhusiwa kujiunga membership. Kipindi hicho alikuwa form 2. Nikauliza ni kiasi gani, wakaniambia ni shilingi 60,000. Basi nikaja nikachukua shilingi 60,000 nyumbani, kesho yake nikarudi, nikaenda nikalipia. Basi akaanza masomo membership, akitoka shuleni saa 8 mchana anasoma pale Mtakuja, alikuwa anaenda chuo. Kwa hiyo ameanza masomo yale akiwa form 2. Sasa mwaka uliofuatia babake alikufa kwa ajali ya kugongwa gari pale Mbuyuni. Mwanangu siku ile alikuwa analia, anamlilia babake, anadai kwamba nani atamsomesha. Alilia sana. Lakini nilimwambia mwanangu hamna jinsi, utasoma masomo mengine. Akasema basi mama, ikishindikana labda niende uhasibu. Nikamwambia sawa. Basi amemaliza kabla hajamaliza form 4. Kabla hajamaliza form 4, kwa sababu kipindi kile anasoma membership walifanya mtihani. Wamefanya mtihani, kati ya wasichana waliofaulu alifaulu vizuri yeye. Basi kuna dada mmoja tulishikana urafiki, anaitwa Shadia. Akasema hapana, ngoja tumtafutie shule ya kumlipia, tukamtafutia Makongo pale. Kwa hiyo akaenda Makongo pale tukalipa 800,000. Amesoma kama miezi miwili mitatu, wakanipigia simu kule chuo kwamba tunamhitaji Nyamizi. Basi nikaenda, tukaenda naye. Nikamwambia mama, mwanao amefaulu vizuri, anaruhusiwa kuendelea na masomo ya hapa. Nikamwambia mimi uwezo wa kulipa hiyo hela ada kipindi hicho ilikuwa milioni 6 sijui na laki ngapi. Na 600,000. Nikamwambia mkuu wa chuo, mimi uwezo wa kulipa hiyo hela kwa kweli sina, ila kama utanivumilia, mimi ni mjasiriamali, kama utakubali nikulipe kidogo kidogo sawa. So hata mimi mwenyewe mpaka dakika hii mwanangu kila siku anakuwa ananiliza, hata mimi mwenyewe ndani akikaa anasononeka, namkumbuka babake, kwa sababu babake ndiye aliyemwahidi kwamba atamsomesha. Basi akawa ananiambia mama, mimi sijui nifanyeje kuhusu nitafutie wafadhili. Nikamwambia wafadhili mimi nitawatolea wapi? Basi lakini mkuu wa chuo nikamueleza, nikamwambia mimi mwenyewe napenda mwanangu awe rubani, kwa sababu ile swala ameling'ang'ania toka akiwa form 2. Sasa nikamwambia mkuu wa chuo, uwezo wa kulipa hiyo milioni 6 sina, lakini kama utanivumilia, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo na store yangu pale, kama utaniruhusu kwa nalipa kidogo kidogo, nachukua mikopo nalipa kidogo kidogo, sawa. Mkuu wa chuo kukataa kulingana na ufaulu wake, kwa sababu yeye ni mwalimu, alimwangalia na akajua huyu mwanafunzi ni vipi upande wa chuo chake. Basi kwa ikabidi tumtoe Makongo kumpeleka chuo kule. Nilikutwa nina hela ndani lambilambi kama 500,000 nadhani. Ilikuwa 500,000 kama sikosei, waliokuwa wamenichangia watu za lambilambi. Kwa sasa ile 500,000 nikatoa 200,000 nikanunua chakula cha ndani, ile 300,000 sasa ndio nikafungua biashara genge sasa, nikaliboresha pale, nikaliboresha genge na store. Kwa hiyo nikaanza kuwa nauza mkaa kidogo kidogo, genge kidogo kidogo hivyo hivyo. Wapo walionicheka, atakoma, tutamuona, ataishije, atarudi shamba. Lakini nilipiga magoti nikamwambia Mungu nipe ujasiri. Na ndio ilikuwa sala yangu kila siku, Mungu nipe ujasiri. Basi nikaenda, nakumbuka ni kuna mkopo fulani tulikuta tumeomba BFI, wakanikopesha milioni 1. Walivyonikopesha milioni 1, nikachukua 700,000 nikapeleka chuo. Ile 300,000 nikaingiza kwenye msingi huko. Basi kwa hiyo nikaanza kuwa nadunduliza, naweka kila siku 5,000 5,000 au 7,000 7,000, kwa sababu na matumizi, yule wa kiume naye anatakiwa hela ya shule. Huyu anatakiwa kila siku ilikuwa shilingi 7,000 kama sikosei, 7,000 ya kuendea shule.
Kwa hiyo nikawa na kazi huyu apate hela ya kuendea shule na ya kula. Lakini kuna kipindi tukakubaliana asiwe anakula asubuhi, anakula mchana tu akiwa shuleni. Na penyewe atafute labda miogo tu, asikimbilie sijui kula chips sijui wali a. Kwa hiyo nilienda mpaka kwa Mwakyembe kwa kweli. Yule baba japo hajui, ila marehemu mke wake alinisaidia. Nifika nikamueleza, yule mama sio siri, aliingia ndani kwenye friji akachukua chakula, akachukua mboga, akaniwekea mchele, mafuta. Nilirudi na vyakula ndani, kila mmoja ananiona akajua nimetoka dukani. Kumbe nimeenda kugonga geti. Namshukuru sana Mungu amrehemu yule mama alinisaidia. Basi kwa hiyo yani kwa ujumla mwanangu nimemsomesha kwa shida. Lakini nilikuwa nampa moyo, namwambia mwanangu, unaona ninavyohangaika hivi na ninachekwa sana, nasemwa sana, matope yote nimepakwa kwa ajili yenu. Lakini tusikate tamaa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa sababu ilikuwa hata usiku nikiingia kulala Mungu ananisikia. Nilikuwa nachukua msahafu. Nilikuwa nachukua msahafu na Biblia, nachukua namlilia Mungu, namwambia Mungu, wewe ndio uliyechukua mume wangu, wewe ndio unayejua nitaishije na watoto. Basi kwa sababu ilifikia nilizalauliwa, watu wakila nyama wananiwekea mifupa mlangoni kwa sababu nimefiwa mume wangu, na wanasema sitaweza kusomesha mtoto, lakini na mimi nilikataa, nikasema haiwezekani, hata niitwe moyo, hata niitwe chizi, lakini nitajitahidi watoto wangu niwasomeshe. Ilifikia hatua nikienda kukinga maji bombani, mama mmoja siku mwezi ule nilikuwa nimechelewesha kulipa hela ya maji, yule mama akaenda akanifungia koki mpaka mwenye nyumba alitukana, akamfoka na akatuma yeye mwenyewe hela yule mzee, kwa nini mnamfungia yule mama maji? Kisa nimekosa hela, lakini sikuwa kama sikuwa na hela, nilikuwa na hela ambayo niliiweka kwa ajili ya kumpa huyu asikose nauli ya kuendea chuo. Yule mama akaenda akafunga koki nisichote maji, nikaenda nyumba ya jirani wakanipa maji. Kinamshukuru Mungu kwa sababu kilio changu kila siku nilikuwa namlilia Mungu tu, Mungu naomba nisizalilike mbele ya macho ya hawa wanaonicheka. Ilifikia hatua wanasema atakoma, tutamuona atarudi shamba, lakini na mimi niliwaambia shamba sirudi.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia mama huyu mjane ameweza kuongelea kwa nafasi yake. Hebu sasa tumsikilize binti mwenyewe Nyamizi ambaye yuko hapa pembeni yangu ili na yeye aweze kuongea kile ambacho anajisikia, lakini pia anaonaje jinsi mama yake anavyompambania katika kuhakikisha anatimiza moja ya ndoto zake kuwa rubani. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa Nyamizi nani?
Naitwa Nyamizi Ismail.
Okay. Una nini cha kutuambia ama una nini cha kuambia watazamaji?
Masomo yangu nilianza baada ya kuwa nimetoka shule ya Makongo, mkuu wa chuo alinihitaji na nikaenda pale. Baada ya kuwa nimefika alinifanyia usajili na nikaanza kusoma. Ila nilipokuwa ninasoma nilikuwa nakutana na changamoto nyingi, lakini nilikuwa nakumbuka maneno mama alikuwa akinishauri akiniambia, tazama ulikotoka, angalia kitu gani unachokihitaji. Nashukuru Mungu nilisoma chuo, nilifanya vizuri, mwisho wa siku nilipelekwa ya Tanzania. Ya Tanzania nilifanya field yangu ya miezi 3, napo nilifanya vizuri, walifurahia ile jinsi nilivyokuwa naweza kujituma, alafu walikuwa wakishangaa kwamba umbo langu lilikuwa likiwachanganya, wanaona kwamba ni mdogo lakini mambo anayofanya ni yale makubwa. Nashukuru nilifanya vizuri. Baada ya hapo nilirudi chuoni. Sikuwa napenda kukaa nyumbani mara nyingi, nilikuwa napenda kurudi chuoni kusoma soma tena, sababu nilikuwa najua ipo siku nikipata kazi ya flight operations officer, Mungu akinijalia nikaajiliwa, nikapata mshahara wangu, nitajiwekea, nitajisomesha, ikiwa kama bado mama anapitia changamoto nyingi. Kikweli huwa inaniumiza ninapomkuta mama katika mazingira haya, lakini najua ipo siku ndoto yangu itatimia tu. Kwa hiyo huwa naenda chuoni nafundisha wanafunzi wenzangu. Chuo chetu kina kampasi mbili, moja iko Mwanza, nyingine iko Arusha. Kwa hiyo huwa naenda Mwanza nafundisha, nikitoka Mwanza nakuja Dar nafundisha, then naenda Arusha. Ndio maisha ambayo mpaka sasa hivi ninayoishi.
Labda ulishawahi kuongea pengine na mkuu wa chuo, kwa sababu kwa maelezo hayo kwamba unapata nafasi ya kufundisha wenzako pale chuo, ulishawahi kumuomba labda akusaidie?
Cha kwanza niliomba niende Ikulu nionane na rais niweze kumuelezea shida yangu, ikiwa kuna chochote naweza nikasaidiwa kutimiza kile ninachokihitaji kingewezekana. Mkuu wa chuo alinisupport, niliandikiwa barua pale chuoni na nikamwambia okay, mimi naenda. Na siku nilipokuwa naenda Ikulu nilimueleza kwamba nafunga safari ya kwenda kuonana na rais ili mradi nitimize ombi langu ama hitaji langu ninalohitaji. Na kweli nilitoka pale, nilimchukua mama tukaenda naye mpaka Ikulu. Lakini nilipofika pale akasema pia nahitaji tuandike barua ya maombi. Tukatoka nje tukaenda stationery tukaiandika, then tukawakabidhi. Wakasema okay, acheni hapa, Itafanyiwa kazi afu tutapigia simu. Kwa hiyo tukaacha mawasiliano pale reception. Baada ya hapo tukaondoka. Tukakaa, hatukupata mrejesho wote. Ikabidi nimwambie mama kwa nini tusirudi tena. Kwa ile awamu ya pili ikabidi mama arudi yeye kupata mrejesho wote, ila mimi nilibaki chuoni sababu nilikuwa na mtihani.
Nilivyoenda pale kweli nilifika nikaulizia kuhusu ombi letu, lakini kifupi niliambiwa kwamba sasa hivi hayupo, labda uje siku fulani. Nikapangiwa siku nyingine. Siku ile nilivyoenda na penyewe nikaambiwa sasa hivi hana hela ya kusaidia watu.
Nani hana hela?
Rais hana hela ya kusaidia watu. Basi kwa hiyo nikaona sasa hamna jinsi, nikarudi tu nyumbani.
Ombi lako ni nini kwa watazamaji?
Mimi ombi langu naomba mchango tu anisaidie ili mwanangu atimize lengo lake.
Naomba Watanzania, rais, wote wanaonisikiliza waweze kunisaidia kutimiza ndoto yangu, kwa sababu si wote ambao wanasoma mambo tunaamini kwamba ni watu wenye uwezo tu. Hata sisi ambao tuko katika mazingira yale ya chini tuna ndoto hizo za kufikia huko na tunaweza. Kwa hiyo yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia ni kiasi cha pesa ambacho kinahitajika ni milioni 80 mpaka milioni 100 ili niweze kufanyaje kutimiza malengo yangu. Kwa hiyo yeyote atakayeguswa na atakayependa kunisaidia katika hili, naomba aweze kunisaidia, kwa sababu hapa nilipofikia mamangu hana hiyo pesa ya kuweza kunisaidia niweze kutimiza ndoto yangu. Kwa biashara hii hicho kiasi cha pesa haiwezi kutimiza kwa sasa hivi. Kwa hiyo naomba yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia ili niweze kutimiza ndoto yangu. Nitashukuru kwa yote atakayeweza kunisaidia. Kiasi kinachohitajika ili niweze kufanikisha ndoto hii ya kuwa rubani kabisa ni milioni 80 hadi milioni 100. Kwa hiyo inakuwa inajumlisha ada pamoja na malazi ya kuwa ninapokwenda kuishi huko. Kwa hiyo yeyote anavyokuwa aliyeguswa na atakayependa kunisaidia nitashukuru, kwa sababu hapa nilipofikia mamangu hawezi tena kulipia hiyo ada, kwa sababu mtaji wake umeyumba na kwa maisha sasa hivi hataweza kabisa kulipa hiyo ada. Kwa hiyo nilikuwa naomba rais wa Tanzania wote mnaonitazama, atakayeguswa aweze kunisaidia katika hili niweze kutimiza ndoto yangu.
Mtazamaji wa Global TV, inatia simanzi sana hasa ukiona watu wanaopitia katika mazingira haya. Mimi nakuamini wewe unayenitazama hapa, na kwa wewe ambaye unaguswa ama umeguswa, iwe taasisi, iwe kampuni, uwe kiongozi wa serikali ama tu wakurugenzi wa makampuni binafsi na kadhalika. Hebu unaweza sasa hivi ukanipigia kwa 0687 007 007. Hiyo ni namba yangu ili niweze kukuunganisha na familia hii, au unaweza kupiga namba inayopita hapo chini ili wewe uwe miongoni mwa watu watakaotimiza ama kukamilisha ndoto ya Nyamizi ya kuwa rubani. Hakika inawezekana. Kwa updates za mwendelezo huu, endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Asante.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Imeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.